Mtazamaji wa TBC1, hujambo? Karibu katika kipindi cha PAMBE, kipindi maridhawa kabisa hiki ambacho leo tunaangazia msimu wa sikukuu za Christmas na mwaka mpya. Tutakwenda kuona watu wanavaaje, watu wanapendezaje na nini mwitikio wa watu katika sikukuu hizi za mwisho wa mwaka. Basi kaa hapo hapo, usitoke kando ya televisheni yako. Jina langu ninaitwa Ana Mtua. Hello mtazamaji wa TBC1, kipindi chetu na kizuri kinaendelea, kipindi cha PAMBE. Na hapa tumetembelea moja ya duka ambalo linauza mavazi ya Christmas msimu huu mwanana kabisa ambapo watu wanapendeza mwishoni mwa mwaka. Katika duka hili tutakwenda kuona wana vitu gani na gani na upi mwitikio wa wateja wao. Dada karibu tuzungumze.
Habari.
Salamu, amependeza.
Asante.
Jina lako naitwa nani?
Naitwa Witness Martin Shegwando, natoka kwenye duka la Search Cruise na tunahusika na nguo za watoto. Na katika msimu huu wa Christmas tuna pajama za Christmas za watoto kuanzia mwaka mmoja mpaka miaka 13. Na nguo hizi zipo aina tofauti tofauti, material yake ni mazuri kama mnavyoziona, kama na hiyo nyingine. Na katika msimu wa Christmas tunashauri wateja mkaribie dukani kwetu mjipatie nguo za Christmas kama mnavyoziona, kwa maana msimu huu ni mara moja tu kwa mwaka. Karibuni sana.
Upi mwitikio wa wateja kipindi hiki cha Christmas? Je, watu wanakuja kwa wingi dukani kununua?
Kiukweli watu wanajazana, watu ni wengi na watu wamependa sana nguo zetu. Kwa hiyo kiukweli karibuni mje mchukue, kwa maana nguo ziko chache kama mnavyoziona, zilikuwa zimejaa na zinaishia. Mje sana.
Kwa hiyo ina maana Christmas hii watu wanafurahia sana.
Kabisa kabisa kabisa, na watu wengi sana wanakuja kuwachukulia watoto wao. Wazazi waleteni watoto wenu waje wajaribishe na mje mwachukulie pia.
Sasa mimi siwezi kupata ya kwangu hapa, hamna za wakubwa?
Za wakubwa zilikuwepo lakini zimeisha kama tunavyosema. Kwa hiyo na wazazi kimbilieni, mzigo unaisha. Nadhani mpaka juma ngapi mzigo utakuwa umeshaisha.
Na unawaambiaje watazamaji kipindi chote hiki ambacho ni mwisho wa mwaka kuhusu swala la kutupia na kuhusu swala la kupendeza?
Jamani, tunachoshauri watu wengi sana, mpendeze. Mwapende watoto wenu, mje mwachukulie nguo za Christmas. Na tuna nguo za aina nyingi pia. Pamoja na Christmas tuna viatu, tuna feni, tuna miwani. Kwa hiyo mpendeze, mjitahidi kupendeza msimu wa Christmas.
Au tuseme watu wajipongeze.
Kabisa, waje wajispoil.
Na kutokana na mwaka mzima watu kidogo
lazima upoze moyo kwa vitu vizuri kama hivi.
Sawa sawa, mtazamaji wa TBC1, mtazamaji wa kipindi cha PAMBE, kama ulivyosikia hapa tumeambiwa na dada kwamba unatakiwa ujipoze moyo kidogo, ufagilie moyo, upendeze, utupie mambo kama haya. Lakini mimi zangu hazipo hapa, ila zitakuja. Basi tuendelee tena tuangalie kwengine wana shamra shamra zinaendeleaje huko. Haya, twende tujiunge. Kaka, habari?
Salama.
Jina lako unaitwa nani?
Naitwa Lucas Siasa.
Lucas Siasa. Unapendelea siasa eh?
Hapana, ni jina tu, mimi mwenyewe nimelikuta.
Umelikuta. Tuzungumzie msimu huu wa sikukuu vipi hapa hali, unaonaje wateja?
Wateja bado hawajachanganya kwa sababu sikukuu ndo kwanza inaanza, lakini bado.
Lakini unazungumziaje jinsi ya sikukuu? Yaani wateja huwa inakuwaje hapa kipindi hichi cha sikukuu?
Kidogo wateja wanakuwa happy, wanakuwa wako wengi tofauti na siku zote za kawaida.
Sawa sawa. Sasa wewe kwenye hii fani ulijifunzia wapi mpaka umekuwa mtaalamu haswa wa mambo haya ya kucha?
Nimejifunzia Tegeta kwa ndevu.
Tegeta kwa ndevu.
Kwa jamaa fulani anaitwa Mike. Ndo alinifundisha kucha. Ndio maana mpaka sasa hivi niko hapa.
Wewe katika mwaka wote huu wa kutoka 2020, 2020, 24 umeuonaje kwako wewe katika masuala haya ya urembo kwa ujumla?
Maisha ni yale yale tu, hayajabadilika kuanzia 2021, 22 mpaka leo tulipo, hajabadilika sana. Kazi ni ile ile tu tunafanya kwa sababu ya wanawake wanapenda urembo.
Riziki vipi? Riziki inapatikana? Mkono unaenda kinywani, tunalala, tunaishi vizuri?
Alhamdulillah, kwenye kazi hii tunakosa mambo ya utajiri, lakini kwenye hela ya kula tunapata.
Unaambiaje vijana kama wewe ambao labda wako mtaani, miaka inazidi kuenda, hawana ujuzi wowote, hawataki kujifunza mambo haya ya urembo, unawaambiaje wao?
Kiukweli mimi kwa kijana mwenzangu ambaye yuko babani, bora ajifunze hii kazi, kwa sababu hii kazi unaweza kwenda sehemu yoyote, hata kama ukitoka ukienda Mwanza, Kigoma, sehemu yoyote ambayo unaiona ipo sahihi kwako, unaweza kufanya kazi, kwa sababu ni kazi ambaye muda wote ni fani yako tu. Yeah.
Kwa hiyo kwa mwaka mpya ambao unaanza 2025, vijana wachangamke.
Yeah. Itabidi wachangamke, wajifunze hizi kazi hizi. Wasije yani wasije akaona kama hizi kazi labda ni za wanawake, labda hazina hela. Hapana, pesa ipo, unakosa kana nini, na ukiwa na akili za kutoboa kupitia hii kazi hii. Yeah.
Sawa sawa. Wateja wako unapenda kuambia nini msimu huu wa Christmas na mwaka mpya?
Wateja napenda kuambia karibuni sana, tuna vitu vizuri ambavyo vipo, na pia tuna builder, tuna unga.
Unga gani? Maana watu wengine hapa hawajaelewa kidogo, unga ugali, unga wa nini?
Ni kweli nachokisema. Wakati tukizungumzia unga, tunazungumzia unga wa kucha. Kwa dada yoyote ambaye yeye ni anapenda urembo, nadhani anajua tukisema unga anajua. Hawezi kusema kwamba ni unga wa sembe au nini. Kwa hiyo tunawakaribisha sana.
Sawa sawa. Nashukuru.
Asante dada.
Na unaweza kutuma salamu labda kwa nani na nani za Christmas na mwaka mpya, na unawaambia nini?
Kwa salamu mimi napenda kumtakia babangu tu afya njema.
Katika huu msimu, ina maana huu msimu wote wanapenda kujiachia kunywa pombe kwa ujumla, na wengine wote ambao wanakunywa pombe huko mtaani kupitiliza ni starehe, unawaambiaje?
Naambia pombe kwa kijana kama mimi haitakii sana, kwa sababu pombe ni mwanaharamu wa maisha, yaani inaharibu maisha ya kijana. Kwa hiyo nawaambia vijana, jamani, pombe ni mwanaharamu wa maisha na pia inaweza kuharibia future ulionayo.
Kwa katika kipindi hiki cha msimu wa sikukuu watu wanywe kwa wastani jamani, mfurahi, muenjoy, mmemaliza mwaka salama, lakini mnywe kwa wastani. Tumeambiwa hapa kwamba na mwanasiasa kwamba pombe ni mwanaharamu wa maisha. Basi nashukuru sana, nimefurahi mwitikio wako na watu watakaribia pia kwa wingi. Nikurudishe tena katika studio za urembo hapa TBC ili nikupe kionjo kidogo kabla tujaendelea na pilikapilika za mtaani msimu huu wa sikukuu. Je, watu wana utaratibu gani katika kujipamba na kujiweka nadhifu haswa katika kipindi hiki? Mtazamaji wa TBC1, ni wakati mwingine tena wa sikukuu ambapo tunaendelea kupita maeneo mbalimbali tukiangalia wadau wetu wanaonaje kipindi hiki cha mwisho wa mwaka. Watu wanaenda mambo ya vacation, watu wanaenda mambo ya kujienjoy kwa ujumla. Lakini leo nipo na mtaalamu wa mambo ya urembo. Tuko naye hapa na yeye siku zote ndiye anayeturemba. Unaona tunaringa kwenye screen, tunapendeza, ni kazi yake. Karibu sana dada, ujitambulishe kwa kina, jina lako unaitwa nani?
Asante. Kwa majina naitwa Halima Kingu au Mama Sabrina, jina la umaarufu ambalo ndio jina langu la kazi. Watu wengi wamezoea kuniita Mama Sabrina. Sawa. Mimi ni mtaalamu wa urembo ambaye na waremba na wavalisha na waelekeza jinsi ya kuvaa hapa TBC, watangazaji wote. Na saa nyingine hata mgeni akija ambaye hajakuwa vizuri, mara nyingi huwa wananitumia kunicheki kwamba kuniuliza na kunitumia kwamba niwasaidie kuwaelekeza kama yuko sawa kwa ajili ya kuingia studio. Na wengine saa nyingine wageni nakuta wamekuja hadi na outfit nyingine ili aweze kubadilisha. Kwa hiyo niko hapa.
Sawa sawa. Je, utaalamu huu Da Halima, Mama Sabrina, uliupatia wapi kipaji kama hiki cha kutufanya sisi tung'are kwenye screen?
Niweze kusema kwamba hichi kipaji mimi nimezaliwa nacho labda, lakini nikaja nikakiongeza katika pita pita zangu za maisha kutafuta, nikakutana na, kwanza labda nianze kuongelea makeup. Nikakutana na kwanza mimi ni hair stylist, ni makeup na ni stylist wa nguo, lakini pia ni designer. Lakini vyote hivyo nimevipata kupitia kazi zangu ambazo ninafanya, ndo najikuta napata kozi humo humo kwenye kazi. Nilikuwa najua kufanya nywele, nikapata kazi ya kufanya na aliyekuwa makeup artist mkubwa sana Afrika. Alikuwa anaitwa Maya Mia Makeup. Ni marehemu sasa hivi, Mungu amrehemu.
Hongera sana.
Asante. Kwa hiyo nikawa nafanya kazi na Maya Mia, yeye akiwa kama Yeye akiwa ni makeup artist, mimi ni hair stylist. Tulipata kazi ya tena walikuwa ni wale waigizaji wa nje Marekani nafikiri, sikumbuki sana, muda mrefu. Kwa hiyo walikuja huku kwa ajili ya kuja kupiga picha. Kwa hiyo nilikuwa na style nywele, yeye anafanya makeup. Lakini akaniona nina idea makeup. Makeup mimi naipenda toka nikiwa mdogo. Nikiwa mdogo sana nilikuwa nachukuaga maua na mpaka dada yangu, na dada yangu mrembo lakini hawezi kujiremba. Alafu mimi napenda. Kwa hiyo nikawa namremba ile namfanyia makeup ya kizamani ile na mpaka hata masizi yale ya taa ya kibatari, unajua inatokeaga kitu cheusi juu. Nachukua nampaka na kuna maua na ukota na mpaka hivyo. Kwa hiyo nilikuwa napenda. Kwa hiyo Maya akaniona nina idea napenda makeup. Akaniambia unapenda makeup? Nikamwambia ndio. Akaniambia nitakufundisha. Kwa sababu ya pia alikuwa ni mwalimu, alikuwa anafundisha online. Lakini mimi sikufundishwa online, nilifundishwa live na yeye. Kwa hiyo akaanza kunifundisha.
Ukapikwa pale moja kwa moja. Ukapikwa moja kwa moja.
Kapikwa yani ndani ya wiki. Kwa sababu alikuwa ananiambia hakuna usichokijua. Cha msingi unatakiwa kuchanganya rangi, ujue kupangilia hichi na hichi na kile. Kwa hiyo haikuwa darasa, halikuwa gumu. Baada ya hapo aliniambia umefudhu. Akanikabidhi, nakumbuka alinikabidhi vitu vyote ambavyo vinahusu kufanyia makeup watu. Kwa hiyo namshukuru kila siku, huwaga nasemaga alinipa mwanga, alinipa funguo ya maisha.
Msimu huu wa Christmas na mwaka mpya, Dada Halima, labda watu wanapendelea kupaka makeup za aina gani?
Kwa msimu wa sikukuu makeup bwana, ngoja nikwambie kwanza. Kwa sababu sasa hivi watu wengi wanaenda wanatoka yani. Yaani sio kwamba mtu anapaka, kwa sababu makeup iko, kuna makeup ya mchana, makeup ya kutoka kwenda labda dina, au makeup naenda kwenye event yoyote. Kwa hiyo makeup ni zile zile, sio kwamba zinabadilika. Iziwe za sikukuu ama sio sikukuu. Lakini sasa hivi makeup gani nyingi zinapakwa ni zile za kwenda event. Kwa sababu kwenye sherehe tufanye. Kuna sherehe nyingi sana Mwisho wa mwaka ya.
mwisho wa mwaka.
Ya, kwa hiyo makeup nyingi ni zile za kupaka kwenda kwenye sherehe, yani za jioni, lakini pia kuna makeup za mchana, watu wanaenda beach, wanaenda wapi. Kwa hiyo hizo ndo makeup ambazo zimetawala. Ndio.
Sawa sawa. Aha, kwa hiyo unawashauri nini watu kipindi hiki cha sikukuu na mambo ya kupendeza? Haswa kuanzia kwenye swala la makeup, kuanzia swala la kwenye mavazi na kila kitu. Maana unajua tena siku zote hizo watu kidogo walikuwa wanahangaika kipindi chote. Kwa sasa kipindi hiki cha mwisho wa mwaka unawaambiaje watu?
Yaani kwa sababu kupendeza ndo kujiamini. Yaani kwa mwanamke, hapa tunaongelea mwanamke lakini hata mwanaume. Labda kwanza nirudi kwenye swala la makeup. Makeup sio kwa wanawake tu jamani, makeup mpaka kwa wanaume.
Nasikia kwa jamani.
Kwa sababu makeup inakupa muonekano fulani. Kwa sababu mwanaume sio lazima ajirembe, asipake wanja, apake lipstick, lakini kuna lip balm, unakuta mtu mkaka midomo imemkauka, yani anaona kupaka lip balm kwamba ni mwanamke, sio. Ni makeup ni urembo, yani kujijali. Sio kwamba urembo urembeke, akujijali. Utakapaka lip balm yako au mafuta mdomoni, mdomo utalegea, hautakakamaa. Sawa, lakini utakapopaka poda kama unaenda sehemu muhimu, paka hata kipoda chako, poda tu simple, poda nyeupe inakufanya ngozi yako ionekane wewe. Unaonekana msafi, unaonekana uko yani smart, uko msafi yani tufanye hivyo, sawa. Lakini kwa huu msimu wa sikukuu, kwa watu kuhusu kupendeza, mimi nawashauri wapendeze siku zote, sababu kwangu mimi nikimwona mtu amependeza, yani nafurahi, yani nafurahi mimi mwenyewe. Nasema yes, Kwa sababu kwenye kupendeza ni kuna kufanya ujiamini.
Sawa sawa.
Yani unaweza ukashangaa sehemu ya kukaa wewe kila saa unasimama kwa sababu unatamani watu wakuone. Ile ni kujiamini kwamba yani nipo vizuri, napendeza. Vaa upendeze mtu, vaa makeup yako nzuri, so makeup unavaa ile ambayo una sura inaonekana wewe si, yani sura inaonekana ya Mchina au ya mzungu, alafu mwili huku ni wa Mswahili. Kwa hiyo tuvae makeup ambazo zinafanana na sisi. Yani makeup ikufanye uonekane wewe but mzuri. Umekaa vizuri, umekaa yani uko smart, tuseme uko vizuri yani. Lakini sio unavaa makeup ili ubadilike. Usibadilishe. Mimi sipendi makeup za kubadilisha. Kwa hiyo wajipendezeshe, watengeneze nywele zao nzuri, hairstyle nzuri, wavae nguo zao nzuri zenye heshima, yani nguo ambazo zinamuonyesha kweli huyu ni binti wa Kitanzania. Vaa kiheshima, vaa Kitanzania, yani vile unakuwa umekuta wazazi wako wanavaa, vaa hivyo, pendeza.
Tuzingatie code wenyewe wanasema.
Ya, tuzingatie code, sawa. Kwa hiyo kupendeza sio lazima kujiacha wazi.
Sio lazima kuacha maungo yako wazi. Kwa unaweza ukaacha wazi, lakini sio ile wazi ya kufanya kwamba mtu anaona hawa watoto siku hizi kizazi kimebadilika, yani hiyo kama kizazi hiki tunasema kimebadilika, kinachofuata itakuwaje?
Tunapoelekea mwaka 2025 tukijaliwa, una nini haswa la kuambia watazamaji wa kipindi chetu pendwa, kipindi chetu cha PAMBE, haswa mabinti ambao wako nyumbani, vijana kwa ujumla wao?
Tunapoelekea kuingia mwaka 2025. Okay. Naweza nikawaambia cha kwanza kabisa, vijana wote tujitambue, wajitambue. Mimi sijui nipo kwenye kundi la vijana, sielewi. Mimi na niko kwenye kundi la mama, niko huko mbali. Vijana wajitambue kwa sababu vijana ndio nguvu ya taifa. Cha kwanza tunaelekea kwenye mwaka wa uchaguzi. Wasiache kupiga kura, hicho nawasisitiza, kupata kiongozi ambaye anastahili. Yaani kiongozi wako. So baadaye unalalamika, huyu afanye hivi, huyu ulimchagua, lakini kumbe wewe hukumchagua. Cha kwanza hicho, tu focus kwenye uchaguzi.
Sawa sawa.
Uchaguzi mkuu mwaka 2025. Lakini kwenye masuala ya urembo tuendelee kujipenda, tuache kutumia chemical kwenye ngozi zetu, tupake makeup ambazo ni salama. Kuna makeup nzuri yani ambazo zile ziko, so hizi za bei rahisi yani ambazo zinaharibu ngozi. Lakini tujipende zaidi ili tujiamini katika kutafuta kwetu riziki, kwenye kufanya kazi kwetu, kwa sababu ukijipenda, ukipendeza, ina maana utafanya kazi kwa bidii.
Na nini la kuambia pia kwa wale ambao wanakaa nyumbani wanaona uvivu au wanaona kama bwana, kwa nini niende nikajihangaishe mimi, kwa nini nisikae tu nikatafuta pesa kwa njia nyingine ambazo labda si halali?
Kwa kweli, kwanza cha kwanza nimecheka kwa sababu gani? Pesa halali ni tamu bwana. Pesa halali ni tamu. Yaani inakupa nguvu hata kuitumia. Sawa eh? Kwa hiyo vijana wote watumie nguvu zao kwa sababu zitaisha. Kama leo unaenda kufanya kazi sio halali, lakini kesho ukizeeka utafanya nini? Ina maana utajikuta unakuwa omba omba milele, mwisho wa siku unagombana na watoto wako, unaona kama hawakusaidii, lakini kwa sababu ulikuwa hujajiwekeza. Tafuta pesa leo, save, zije zikuokoe hapo baadaye, ili uweze kuishi baadaye.
Haya, sasa hapa tunawatakia heri watu ambao unawapenda, heri ya Christmas, heri ya mwaka mpya, na watu unaowapenda tu waambie maneno mazuri mazuri wapate kukusikia.
Yaani nilivyo na watu wengi ninawapenda. Ngoja nianze kwanza na familia yangu. Nawatakia heri ya Christmas familia yangu. Wenyewe tumezoea kujiita Smaino kwa sababu Smaino ni mimi, nina watoto watano ambao ni Sabrina, Muharram, Yasir, Nahia na Omari.
Watoto watano.
Watano.
Umejitahidi, hongera.
Wote hawa watoto wangu heri ya Christmas na mwaka mpya, ila pia bila kumsahau mama yangu, bila kusahau familia nzima ya mzee Hassan Kingu ya pale Morogoro, pale Turiani Mtibwa Morogoro. Kwa hiyo ni hao tu na wengine wote na wateja wangu wote wa Mama Sabrina nawapenda, nawapenda, nawapenda mpaka nawapenda tena. Asante.
Asante sana. Na je, kwa watu wa TBC1, wa TBC1 kwa ujumla, wenyewe pia unatuambiaje kwa wafanyakazi pia?
Kiukweli naomba niseme tu nawapenda sana wafanyakazi wenzangu, lakini nawapenda sana ambao watangazaji wangu, mabosi wangu, yaani watu wote wa TBC. Nadhani upendo wangu mnaufahamu pia. TBC1, ukweli na uhakika.
Asante.
Kwenye maofisi mbalimbali nako si haba wamenakshinakshi na kufanya pameremete kwa mapambo haya ya sikukuu za mwisho wa mwaka, yaani Christmas na mwaka mpya. Embu ona panavyowaka. Hali hii inafanya wateja na watoa huduma katika maeneo haya ya ofisi wajisikie vizuri, haswa wanapoelekea kukaribisha mwaka mpya. Katika mitaa mbalimbali ya jiji na katiza katika jiji la biashara Dar es Salaam, sehemu ya Kariakoo, nako si haba pamefana na marembo mbalimbali ya Christmas, huku wanunuzi wakiendelea kuchagua ili kukamilisha furaha hizi za Christmas na mwaka mpya. Mguu mosi, mguu pili, Nikurudishe tena mtaani ambapo niliamua kutembelea mitaa ya Mwenge ili kuona pilika pilika zinaendaje haswa katika msimu huu wa sikukuu za Christmas na mwaka mpya. Na hapa naona mambo mazuri na bidhaa mbalimbali zinazovutia. Hafla ninaona sehemu nzuri ya biashara iliyopambwa inavutia na kunakishiwa kwa mapambo ya Christmas.
Shikamoo mama.
Marahaba, ujambo?
Sijambo, unaitwa nani?
Naitwa Bonatesha.
Hongera, pamependeza.
Asante, karibuni sana.
Asante. Vipi maandalizi ya Christmas?
Kwa kweli yanaonekana ni mazuri sana.
Naona pamepamba moto.
Kwa Mwenge, Mwenge haiongopi. Tuko vizuri sana Mwenge.
Unaonaje wateja msimu wa sikukuu?
Wako vizuri, wanakuja na bado tunasubiri, tunajua watakuja.
Watakuja.
Ndio.
Unawaambiaje watu ambao labda wamekaa huko nyumbani hawataki kupamba nyumba zao kwa marembo mazuri kama haya?
Kwa kweli maisha ni kufurahia na Christmas ni furaha. Kwa hiyo mtu kama hujapamba, nadhani na Mungu amekujalia watoto, utakuwa unawanyima haki zao za msingi. Tunatakiwa kusmile, tunatakiwa kufurahi na Christmas ni mara moja kwa mwaka. So lazima tuenjoy kwa kupamba, kwa kufurahi, kwa kula, kwa kunywa na kila kitu.
Na mwaka mpya vipi? Unaonaje? Umejiandaje kupokea mwaka mpya?
Mwaka mpya, yani ikishakuwa Christmas ndio maana Merry Christmas and Happy New Year. Ni vitu vinafatana kwa pamoja. Tukisha enjoy Christmas, basi nadhani Mungu atajalia na mwaka mpya tutaenjoy zaidi ya Christmas. Yeah.
Vipi sasa kuhusiana na mambo ya biashara? Kuna watu wengine labda hawajapata fursa ya kuweza kuuza vitu kama hivi msimu kama huu, wewe umechukua hiyo fursa. Unawaambiaje watu kama hao, siku nyingine wamama kama wewe ambao labda wapo nyumbani?
Mi nawaambia wamama kama hawa tuende na nyakati, tuende na msimu, tuwe tunafuata yani kile ambacho kinahitajika kwa muda huo basi tukifanye. Kwa maana kipindi kama hichi nadhani Christmas inagusa kila mahali, lakini mapambo ndio kila kitu. Kwa hiyo mimi nawaasa kina mama wasiogope, wajaribu. Na bahati nzuri Mama Samia saizi yuko vizuri, anaturuhusu tunatafuta. Tunajua ni mama mwenzetu, anatupigania. Nadhani na watu sasa hivi wanakahela kidogo.
Mwisho wa mwaka.
Enjoy. Yeah, karibuni sana.
Asante sana.
Yeah.
Sasa waambie pale TBC1 ukweli na uhakika.
TBC1
Ukweli na uhakika.
Ukweli na uhakika ni chombo chetu cha habari ambacho kwa kweli tunakitegemea na tunapenda kama hivi mnatujali, mnakuja kwetu kama wamachinga, mnatusikiliza. Nadhani ni ukweli na uhakika zaidi.
Sawa sawa, tuma salamu zako kwa watu unaowapenda na uwatakie heri ya Christmas na mwaka mpya.
Natuma salamu zangu kwa Wakristo wote.
Waangalie pale wanakuona.
Natuma salamu za Christmas kwa Wakristo wote, especially wateja wangu wa Tanzania, nawapenda sana. Karibuni tusherekee kwa kupamba.
Asante.
Karibu.
Aya, mmeambiwa muende na nyakati jamani. Mtazamaji wa kipindi cha PAMBE, ulikuwa wakati mzuri sana ambapo umeweza kujionea watu mbalimbali na shamra shamra za sikukuu. Hakika kuna fana, hakika kunapendeza sana. Unatakiwa upambe nyumbani kwako papendeze, maana mwaka wote huo tumehangaika, lakini sasa hivi ni mwaka wa kujiachia tukiukaribisha mwaka mpya. Wakati kama huu wa mwisho wa mwaka watu wanatakiwa waupe moyo pole, wapendeze. Kama ulivyoona kuna nguo za watoto, nguo za wakubwa vile vile, lakini mapambo kama haya tunaweza kupendezesha nyumba yetu.
Basi ulikuwa wakati mzuri sana. Nikutakia wewe mtazamaji heri ya Christmas na mwaka mpya. Jina langu ninaitwa Ana Mtua. Bye.